بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1442, katika darsa kitabu Akhlaq Hamalat al-Quran الإمام محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea باب أخلاق من قرأ القرآن لا يريد به الله عز وجل. أخلاق za wale wanaoisoma Qur'an lakini malengo yao sio Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ikhlas. قال رحمه الله: وإن صحب أقواما أو زارهم أو سلم عليهم أو استأذن عليهم فجميع ذلك يجري بغير علم من كتاب أو سنة. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: لأنه لم يتأدب بآداب الكتاب والسنة. Anaposuhubiana na watu au kuwafanyia ziara au kuwasalimia au kuomba idhni pengine ya kuingia kwao, yote haya hupita bila ya ilmu katika Qur'an wala Sunna. لأنه لم يتأدب بآداب الكتاب والسنة. Na hii ni kwa sababu hajajiadabisha yeye mwenyewe na adabu za Qur'an na Sunna. ولم يعطي هذه الآداب نصيبا من وقته علما وعملا، ولا hakuzipa hizi adabu sehemu yoyote katika wakati wake katika kujifunza wala kuzifanyia kazi. Ndiyo sababu iliyompelekea kuwa katika hali kama hii. Akisuhubiana na watu asuhubiana nao bila ya ilmu. Waweza kumuona yeye ni hafidhul Qur'an, qari'ul Qur'an, hamilul Qur'an, lakini anapotangamana na watu utangamana na watu ovyo kabisa, mpaka huwezi kutarajia lau kama utaambiwa kuwa huyu ameibeba Qur'an katika kifua chake utakataa namna anavyokaa. Pia akiwafanyia ziara kadhalika, akiwasalimia, aenda kusalimia wenzake, hali yake namna hiyo na mengineo. Yote haya hupita bila ya ilmu wala bila ya akhlaq na adabu za Qur'an na Sunna. Wakati ukitizama mambo yote haya, Allah subhanahu wa ta'ala mengine ametuelekeza katika kitabu chake na mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake ametuelekeza. Kwa yatakikana hamilul Qur'an awe atajidhibiti na adabu za Qur'an na sunna. Kinyume na hivyo itakuwa sio mtu ambaye ameibeba Qur'an na kuitendea kazi, bali hizi ni ishara ya kuwa yeye hakuibeba Qur'an kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
قال رحمه الله: وغيره ممن يحفظ جزءا من القرآن مطالب لنفسه، أي ملزم لها، أجلزميش نفسياك بما أوجب الله عز وجل عليه من علم أداء فرائضه واجتناب محارمه، وإن كان لا يؤبه له ولا يشار إليه بالأصابع. Sema na mwingine ambaye hakuhifadhi Qur'ani yote, hifadhi sehemu tu katika Qur'an chache pengine, ajilazimisha nafsi yake na kuisukuma nafsi yake katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwajibishia juu yake katika ilmu ya kujua kutekeleza yale ambayo Allah amemfaradhishia akayatekeleza, kujiepusha na yale aliyoharamishiwa. Hata akiwa mtu kama huyu watu hata habari naye hawana wala hawamjali wala haishiriwi kwa vidole kwa yule mfulani, lakini yeye atekeleza kile ambacho amewajibishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Abdul Razzaq يقول: وهذا بلا ريب أعلى قدرا وأرفع شأنا. Bila shaka aliye na sifa hii, pamoja na kuwa hakuhifadhi kitabu chote katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala chote, amehifadhi baadhi ya sehemu katika Qur'an, lakini huyu daraja yake iko juu zaidi. Wa in lam yahfaz illa juz'an wahidan min al-Qur'an au suwaran ma'dudat, hata kama hakuhifadhi isipokuwa juzu moja katika Qur'an au sura za kuhesabika. لأنه ملزم نفسه ومطالب لها بفعل الواجبات واجتناب المحرمات، kwa sababu huyu ajilazimisha nafsi yake na kuisukuma nafsi yake na kuitaka nafsi yake ifanye yale ambayo imewajibishiwa kufanya na kujiepusha na yale ambayo ni ya haramu. فكان بإلزام نفسه بفعل الواجبات واجتناب المحرمات من المقتصدين، Watu wakati na kati, sio katika wale sabiqun bil khairat. Ye huyu yuko kati na kati, bimaana ayatekeleza kwa kule kujilazimisha kwake nafsi yake kutekeleza yale aliyowajibishiwa na kujiepusha na mambo ya haramu, amekuwa minal muqtasidin, sababu watu wamegawanyika vigawanyo. Faminhum dhalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah. Aina ngapi hizi? Tatu. Dhalimun li nafsihi wa minhum muqtasid. Muqtasid ni yule ambaye yuko kati na kati, afanye yale aliyowajibishiwa na kujiepusha yale aliyoharamishwa. Wa minhum sabiqun bil khairat ni yule anayefanya ya wajibu na yale aliyopendekezewa na ajiepusha na nini? Na maasi. Wale wako mbele. Sasa huyu ni Muislamu wa kawaida, alhamdulillah, atekeleza yale ambayo amewajibishiwa na ajiepusha yale ambayo Allah amemharamishia. Katika Qur'an amehifadhi pengine juzu moja ama sehemu katika Qur'an, baadhi ya sura. والمقتصدون يدخلون الجنة بدون حساب ولا عذاب. Na hawa muqtasidun huingia katika janna bila ya hisabu wala adhabu. والدليل قصة النعمان ابن قوقل. Kiambiwa watu Qawqal leo fikiria Google. Kuna watu hawajui isipokuwa Qawqal Google, hawajui sahaba. An-Nu'man ibn Qawqal radiyallahu anhu حينما جاء للنبي صلى الله عليه وسلم وقال، alipokuja huyu sahaba kwa Mtume sallallahu akasema, ya Rasul Allah, أرأيت إذا صليت المكتوبة وحرمت الحرام وأحللت الحلال أأدخل الجنة؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم نعم. هنا huyu sahaba sema, ya Rasulullah, nipe habari nikiswali swala zangu za faradhi nikaitakidi uharamu wa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallam wamekiharamisha, nikajiepusha nacho, na cha halali nikaitakidi ni halali, ikawa ndio ninachokifanya, na ikiwa nikukaribia nikaribia halali. Aadkhulu aljanna, nitaingia peponi? Qala na'am. Mtume sallam akamwambia ndio, utaingia katika pepo ya Allah. وفي رواية أخرى أن النعمان قال، katika riwaya nyingine Nu'man alisema, araaita idha sallaitu as-salawat al-maktubat, nipe habari ya Rasulullah, nikiwa nitaswali swala zangu za faradhi, wasumtu Ramadhan, nikafunga mwezi wa Ramadhan, wa ahlaltu alhalal, nikahalalisha kile ambacho ni halali, bimaana nikaitakidi kile ambacho kimehalalishwa kuwa ni halali, wa haramtu alharam, na kile ambacho ni haramu kisheria na mimi pia nikaitakidi ni haramu, walam azid ala dhalika shay'a, kisha nisiongeze chochote juu ya hayo, aadkhulu aljanna, nitaingia peponi? Qala na'am. Mtume salama akamwambia ndio. Qala wallahi la azidu ala dhalika shay'a, wallahi sizidishi zaidi ya hivyo, nitashikilia hivyo hivyo. والمراد أنه سيقتصر على فعل الواجبات وترك المحرمات. Maksudi hapa ni kuwa mimi nitatosheleka na kufanya yale ambayo ni wajibu juu yangu na kuyawacha yale ambayo ni haramu. ومن كان كذلك دخل الجنة بدون حساب ولا عذاب. Na yeyote ambaye atakuwa na sifa hii ataingia katika pepo ya Allah bila ya hisabu wala adhab. Hatta law lam yahfaz min alquran illa suwaran ma'dudat, hata akiwa haifadhi katika Qur'an isipokuwa baadhi ya sura tu za kuhesabika. Fa innahu yadkhulu aljannata biduni hisabin wala adhab, huyo ataingia peponi bila ya hisab wala adhab. Kwa si muhimu awe yule mtu yajaliwa na watu, kwa watu wamjali. Yuko wangapi katika watu ambao wadharauliwa katika huu ulimwengu, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni watu adhim jiddan, ni watu wakubwa sana. Rubba ash'ath aghbar madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. Kamwona hivi ni mtu adharauliwa, watu habari naye hawana, lakini mbele ya Allah ni mtu adhimu. Na nyote mfahamu kisa cha yule mwanamke almar'atu sauda, mwanamke mweusi aliyekuwa akisafisha msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asafisha msikiti, akiona kijiti aokota atupa nje, akiona uchafu asafisha. Alipofariki masahaba wakamzika bila ya kumjulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kama wanaona jambo lake ndogo tu. Mtume sallam aliposikia habari akasema, ala au halla adhantumuni, mngenijulisha mimi nikamswalia. Akaenda mpaka katika nini? Katika kaburi lake. Mtume sallama akamswalia. Mtu akimuona aweza kuona ni mtu tu au kota okota tu uchafu katika msikiti atupa. Aweza kuona shani yake ni ndogo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La wallah, shani yake ni kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La taghtaru bihadhihi dunya. Wengi katika watu leo waishi maisha ya udhalilifu kwa sababu ya kuijali sana dunia. Esh hadhi dunia? Wallahi, ifuate dunia utadhalilishwa, utadhalilika, hasatan anta ya talib ilm. Chunga sana, usione kwa sababu fulani ana dunia ukaanza kumbabaikia. Wallahi utadhalilishwa. Tasir mithla alkalb in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Na huu ni mfano Allah amempigia nani? Watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina. Huyo na aya za Allah na ilmu. Fansalakha minha, na kilichompelekea yeye kuingia katika upotofu na kufuata yote haya, walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa. Hii dunia Hii dunia ukiifuata utadhalilika. Na haya mazungumzo naelekeza sana kwa tulab alilm. Usikubali kuitanguliza dunia ukawatukuza sana watu wa dunia ukadhalilika. Imamu wa msikiti akija mtu mzito mzito kidogo, basi wamuona yuwa haha, hajui elekee wapi. Ana nini huyu? Kunani? Mbona wacheza cheza bwana, na shida na wewe, wewe una shida, muelekee Allah subhanahu wa ta'ala arhamar rahimin. Si lazima vile itakavyokuwa. Kisha waje kukuta shida zenyewe ni vitu ambavyo hata havina msingi wowote. Ndio wale nitakaonunulie tuktuk. Utoke kwenye uimamu wa dereva wa tuktuk. Mwingine sijui nitakaonunulie vitu gani. Yani watu wazungumza mambo ya ajabu ajabu. Sasa yule mtu kesho uje utamwambia nini wewe kesho? Atakudharau. Yote haya yabebewa na watu kuadhimisha dunia. Si muhimu uwe onyeshewa vidole katika huu ulimwengu, si muhimu. Muhimu zaidi ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Arhamur Rahimin subhanahu wa ta'ala akiwa radhi na wewe, kila jambo lako atakufanyia sahali. Wallahi alazim. Kwani unachokitaka nini dunia? Man alladhi yamliku ad-dunya wama fiha wa yamliku ma fi as-samaa wa ma fi al-ard? Nani anayemiliki vyote? Allah subhanahu wa ta'ala. Ataka kwako nini? Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Aw fi shakkin ant? Unashaka na maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala? Khalas, fuata hii njia, uangalie namna gani Allah subhanahu wa ta'ala atakavyokufunika na rehema zake. قال أما الذي حفظ القرآن كله ولكنه مفرط في الواجبات. Ama yule ambaye amehifadhi Qur'ani yote lakini ana upungufu mkubwa katika mambo ambayo ni ya wajib. Wa murtakibun lilmuharramat, na yuwafanya na kuyaparamia mambo ambayo ni ya haramu. Faqad sara alqur'anu hujjatan alayhi la lahu. Huyu sasa imekuwa Qur'ani ni hujja dhidi yake, sio hoja yake ya kuingia peponi. Waqad qala an-nabi sallam wal-Qur'anu hujjatun laka au alayk. Moja katika mawili, wallahi hakuna la tatu. Imma Qur'an iwe ni hoja itakayosimama kukutetea wewe, au alaik. Ewe unaisoma Qur'an, hili liweke katika macho yako. Imma hii Qur'an ikawa ni hujja yako, ikawa ni sababu ya kukuingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, au ikawa ni hoja dhidi yako ikakuburuta ndani ya moto wa Jahannam. Kwa sio kila anayesoma Qur'ani itakuwa sababu ya yeye kuingia peponi, bali wako ambao wasoma Qur'an na Qur'ani ikawa ni sababu ya wao kutumbukia ndani ya moto wa Jahannam, wal'iyadhu billah. Wal-Qur'anu hujjatun laka au alayk. Sasa hapa ni mtu ajibidiishe kabisa, ajipinde, iwe ni hujjatun laka, kesho iwe ni hujja itakayosimama kukutetea wewe kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. قوله وإن كان لا يؤبه له ولا يشار إليه بالأصابع، أي ليس له شأن عند الناس ولا ذكر ولا إطراء. Si mtu ambaye hata akiwa ni mtu ambaye hata watu hawamjali, hana jambo mbele za watu, wala hataji wala hasifiwi, fahuwa la yahfadhu illa juz'an au aqal, mtu ahifadhi juzu moja pengine ama baadhi ya sura, watu hata habari naye hawana. Walakinahu fi haqiqati al-amr khairun min dhak, lakini ukweli wa mambo huyu ni mbora kuliko yule aliyehifadhi Qur'ani nzima na ana upungufu katika mambo ya wajib na kufanya mambo ambayo ni ya haramu. قال الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى في بيان هذا المعنى. العلامة ابن القيم رحمه الله Katika kubainisha maana haya asema walihadha kana ahlul qur'ani humul alimuna bihi wal amiluna bima fihi wa in lam yahfadhuhu an dhahri qalbin. Sababu hiyo ikawa ahlul Qur'an, wale watu wa Qur'an, ni wale wanaoijua Qur'an na kuifahamu na wakaitendea kazi au wakayatendea kazi yaliyomo ndani ya Qur'an, hata wakiwa hawajahifadhi hii Qur'ani kwa nyoyo zao. Wafanya amali, waisoma Qur'an, waitendea kazi, waifahamu Qur'an, lakini hawajahifadhi kwa nyoyo zao. Lakini huyo ndio katika ahlul Qur'an. Wa amma man hafidhahu wa lam yafhamhu wa lam ya'mal bima fihi, ama yule aliyehifadhi Qur'an lakini haielewi wala haitendei kazi, falaysa min ahlihi, huyu si katika watu wa Qur'ani. Wa in aqama hurufahu iqamata as-sahmi, hata akiwa atazinyosha zile herufi zake kama vile mshale unavonyooshwa, akisoma masha Allah, ukimsikia Qur'an anavyoisoma watamani asimalize, kumbe hafahamu chochote katika kile anachokisoma. Na si kutofahamu tu, na hafanyii kazi chochote kilichoko kule ndani isipokuwa kile ambacho yalla yalla basi, lakini balaa tupu. Ukimtizama hafanani kabisa na kile anachoamrishwa katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ni jambo la kutiliwa maanani hili. Ya ahla alquran, al-amal al-amal bilquran, watu wafanyie kazi kile walichokisoma katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ili tusiwe tukaingia katika hawa ambao waisoma Qur'an lakini sio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Sallallahu alaihi wassalam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.